Assalamu alaikum. Faidatun lughawiya, faida kwenye lugha ya Kiarabu. Naam, leo faida ambayo tutajifunza, tunakiangalia kitendo kimoja. Kitendo hiki kina amri peke yake, hakina fi'lun madhi, yaani hakina wakati uliopita, wala hakina fi'lun mudhari'u, hakina wakati uliopo. Kitendo hiki ni kitendo cha amri peke yake, huwezi ukakibadilisha ukakipeleka fi'lun madhi, wakati uliopita au wakati uliopo, kama vitendo vingine. Maana kuna baadhi ya vitendo unakibadilisha wakati uliopita, unakiweka wakati uliopo, unakiweka katika amri, unamwamrisha mtu. Lakini kitendo hiki ni unamwamrisha mtu tu basi, awe mmoja au wawili au wengi. Kitendo kenyewe ni taala. Nimekuwekea mabano, nimekiweka kwenye mabano taala, lakini bora zaidi unatamka taal. Hiyo herufi ya mwisho lam unaitia sakna au sukuni, unasema taal. Taal maana yake ni nini? Maana yake ni njoo. Njoo. Ukitaka kumwita mtu, unataka aje kwako huyo mtu akuelekee wewe, utamwambia taal, njoo. Lakini kitendo hichi huwa kinabadilika badilika kama ilivyo lugha ya Kiarabu. Ukiongea na mtu mmoja unatakiwa ongee naye hivi, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke ongea naye hivi, kama ni wawili utabadilisha kile kitendo, utaongea nao hivi, kama ni wengi wanaume unabadilisha tena kile kitendo, kama wengi wanawake unakibadilisha tena kile kitendo. Kwa hiyo kinabadilika badilika. Mfano neno idhhab maana yake nenda, unamwamrisha mwanaume hapo nenda, mwanaume huyu mmoja. Wakiwa watu wawili kinabadilika hicho kitendo idhhab, sio wawili au wengi unasema idhhabu, hapana. Au mwanamke umwambie idhhab, nenda, hapana, kinabadilika kidogo. Kwa hiyo sasa hii taal, ikiwa unayemwamrisha ni mwanaume mmoja, lilmufradil mudhakkar, ikiwa unayemwamrisha unayemwita aje kwako ni mwanaume huyu mmoja, basi utamwambia taal, sawa eh? Taal. Wala taqul taala, wala usiseme taala. Kuna baadhi ya watu wanakosea, wanasema taala taala, afu ile lamu mwishoni anaweka alifu, alifu ambayo imechorwa kama ya, unaiona hiyo mwisho hapo. Wala taqul taala, wala usimwambie mtu taala ukimaanisha kwamba njoo, hapana. Taala ina maana ya mtukufu ukiweka alifu mwishoni. Kwa hiyo unamwambia tu taal akiwa mwanaume mmoja. Sasa je, akiwa mwanamke mmoja, kuna mwanamke mimi nahitaji kumwita labda dada yangu, mtoto wangu wa kike, nataka nimwambie njoo kwa Kiarabu, mwanamke huyu mmoja nitamwambiaje? Ikiwa ni mwanamke mmoja unamwita, unataka kumwambia njoo kwa Kiarabu, lilmufradatil muannatha, ukitaka kumwambia mwanamke mmoja basi mwambie hivi taalai. Taalai. Usimwambie taal. Taal ni kwa mwanaume mmoja. Ukiwa unamwita mwanamke mwambie taalai, maana yake njoo, taalai. Usije kumwambia taal taal, unakuwa umekosea kabisa, unakuwa umekosea, umeenda kinyume na kanuni za lugha ya Kiarabu. Mwanamke mmoja mwambie, kama unataka kumwita mwambie taalai, taalai, sawa eh? Wala takul taali, wala usiseme taali taali, hapana, sio hivyo, sio hivyo. Usiseme taali wala usiseme taal, bali taalai. Mwanamke huyu mmoja maana yake njoo, unamwita njoo, taalai. Sasa wakiwa wawili, kwenye wawili kwenye lugha ya Kiarabu huwa inafanana hata dhamiri zao. Wanawake wakiwa wawili, wanaume wawili, inayotumika inakuwa hiyo hiyo moja. Hamna wanawake wawili useme hivi, wanaume wawili useme hivi. Yaani inakuwa mara nyingi inakuwa hiyo hiyo kitendo hicho hicho kimoja. Ukiwa unawaita watu wawili, wawe wanaume wawe wanawake, lil muthanna, kwa ajili ya wawili, unawaita wawili, wakiwa wanaume, wakiwa wanawake, wakiwa wamechanganyika mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, wakawa wawili, muhimu tu wawe wawili. Basi ukitaka kuambia njooni kwa lugha ya Kiarabu waambie taalaya, taalaya, taalaya. Usiwaambie taal taal alafu wapo wawili, utakuwa umekosea. Waambie taalaya, maana yake njooni, wako hawa wawili, haijalishi wawili hao ni wa kiume au wa kike.
Wala taqul taala, wala usiseme taala ukimaanisha kwamba unawaita hao wawili waje. Hapana, wala usiseme taala, bali waambie taalaya, njooni, wakiwa wanawake wawili au wanaume wawili, muhimu wawe watu wawili. Sasa je, nikitaka kuwaambia wanaume wengi njooni, wanaume wengi njooni, nitawaambiaje kwa Kiarabu? Lijami'il mudhakkar, kwa ajili ya wanaume wengi. Lijami'il mudhakkar, kwa ajili ya wanaume wengi. Ukitaka uwaambie njooni, utawaambia hivi. Ni huo mstari wa pili kutoka chini hapo ndio tupo, mstari wa pili kutoka chini, sawa eh? Wakiwa wanaume wengi waite njooni, waambie taalau. Taalau maana yake njooni. Taalau, njooni. Taalau ya tulab, njooni enyi wanafunzi. Taalau ya tulabu, njooni enyi wanafunzi. Ukitaka kama unawaita wanafunzi unawaita hivyo. Wala taqul, wala usiseme, wala taqul, wala usiseme taalu. Taalu, hapana, unakuwa umekosea. Sio taalu unamaanisha eti kwamba njooni wanaume wengi njooni hapa, hapana, bali unatakiwa useme taalau. Na je, wakiwa wanawake wengi nitawaambiaje? Akiwa mwanamke mmoja nitamwita taalai, njoo. Taalai ya Fatima, taalai ya Mariam, njoo ewe Mariam. Je, wanawake wako wengi nitawaambiaje? Wakiwa wanawake wengi unawaita njooni hapa, lijami almuannathi. Ikiwa wanawake wengi, lijami almuannathi, wanawake wengi utawaambia taalaina, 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 njooni wanawake wengi, taalaina. Wala taqul, wala usiseme taalina, taalina, hapana, sio taalina, taalaina ndiyo sahihi, taalaina, usiseme taalina. Sawa, njooni hapa, labda njooni enyi wanafunzi wa kike, taalaina ya twalibat, taalaina ya twalibat, njoeni hapa enyi wanafunzi wa kike. Kwa hiyo ndo unasema hivyo. Asili ya neno hili, hichi kitendo taal au taala kina amri peke yake, hakina fi'lu mudhari wakati uliopo wala wakati uliopita, hakina. Hichi kitendo taal maana yake njoo, ni amri peke yake, unamwamrisha tu mtu. Na asili yake inasemekana kwamba asili ya kitendo hichi kimetoka, kuna mtu alikuwa yupo juu akawa anamwita mtu wa chini, yani ule wa juu ndo anamwita ule wa chini aende juu. Kwa hiyo akawa anamwambia taal, taal, yani panda juu. Taal, kwa sababu ile neno asili yake lina maana ya juu, juu, juu. Sawa, eh? Alimwambia taal, yani panda juu. Anamtaka mtu wa chini apande juu naye awe juu, wawe wote pamoja. Sasa asili yake ndio ilikuwa hivyo inavyosemekana kwenye lugha ya Kiarabu. Lakini sasa baadaye ili neno likatumika sana, kwa kule kutumika sana hii taal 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 taal, njoo njoo, basi baadaye sasa ikawa sawa sawa tu, haijalishi kwamba yule anayeita yupo juu anamwita wa chini, au anayeita yuko chini, wote wapo chini, au anayeitwa yupo juu anayeita yuko chini, haijalishi. Yani vyovyote vile, katika hali yoyote mtu anamwambia tu taal, njoo njoo. Kwa hiyo ikatoka kule kwenye asili ya maana yake kwamba taal njoo juu au panda juu, basi inatumika taal kwamba njoo tu, yani popote pale, haijalishi hata wote wakiwa wapo chini sehemu ya tambarare, anamwambia mwenzake njoo, yani amsogelee njoo. Kwa hiyo ndio, lakini asili ilikuwa hivyo, mtu alikuwa juu akanamwambia mwenzake taal, yani panda juu, njoo huku juu. Asili yake ilikuwa hivyo. Kwa hiyo leo faida yetu ya leo ni hiyo.